E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. E bwana, nipo Msongola na kilichonileta huku mdau wangu ni kwamba kwanza ningependa nikuonyeshe mazingira namna ambavyo yalivyo. Mimi nimeipenda Msongola kwa sababu mazingira yake ama ujenzi wake hauna gharama. Yaani ujenzi wake bwana, nadhani unauona, ardhi yake iko vizuri sana, ni tambalale, tofauti na mazingira mengine ambayo unakuta kama hujajenga underground basi ujue wewe utakuwa umefeli sana. Lakini huku haina sababu ya kujenga underground kwa sababu ardhi yake iko vizuri, kwa hata ujenzi wake. Na uzuri ni kwamba ukijenga huku maana yake unavochimba unapata na eneo. Sasa nimekuja huku, kilichonileta ni kwamba nimekuja kujenga hizi apartment. Umeona bwana, huyu ni mteja ambaye naye aishi Bongo vile vile, japo kwa sasa hivi amekuja huku, na kilichomleta ni kwamba nimekuja nimshushie dude lake ili hapa, apartment zake na eneo lake ndo hili hapa kama ambavyo unavyoliona. Umeona bwana, na kieneo chake hiki hapa chembamba, kwa mapana hivi ni madogo lakini ni kirefu kwa kwenda hivi. Na eneo lake ni zuri sana. Kwa hiyo kilichonileta ni kwamba nimekuja kumjengea. Nilikuja huku kusurvey, na ndio sababu nasema survey lazima unilipe. Nilivyokuja kwa mara ya kwanza nilikuja kusurvey, yani kupima eneo, na baada ya kupima eneo nikajiridhisha, akaniambia kwamba nahitaji apartment, ni design apartment. Alikuja na proposal yake. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nimemdesignia kitu hiki hapa. Eneo linaitwa Yange Yange Msongola. Umeona bwana, kwa wakazi wa Msongola Yange Yange nadhani watakuwa wanaifahamu vizuri sana. Na floor plan yetu ni hii. Hizi ni body structure kwa maana ya muonekano, namna ambavyo nyumba zitakavyokuja kuwa, zitakuja kuwa kama hivi. Umeona bwana, alisema kwamba nimwekee hivi vijumba viwili hivi viandamane na ukuta wa fence. Kwa nikamwambia it's okay. Kwa madirisha haya yatakuwa kwa ndani. Umeona bwana, eh? Lakini kwa floor plan yetu ni hii hapa. Sasa hapa ndo kwenye umakini wa hali ya juu. Hizi ni apartment ambazo upande huu hapa kuna familia tatu, ambazo kwenye hizi familia tatu, familia mbili, kwenye kila familia moja kuna vyumba viwili ambao chumba kimoja ni master. Umeona bwana, eh? Alafu kuna public toilet, kuna sitting room ambayo ni hii hapa, alafu kuna jiko. Kwa hiyo kipande hiki hapa unachokiona kina familia moja, alafu kipande hiki hapa kina familia ya pili, kipande hiki hapa kina familia ya tatu. Mlango wake wa huku ni huu hapa. Kuna sitting room, hapa jikoni, hapa kuna public toilet, hapa kuna room ambaye huyu tumemfanyia wepesi aweze kuingia hapa. Alafu huyu huku chumba cha choo chake ni hiki huku. Alafu pia alikadhalika huyu naye anaingia hapa, ana sitting room, alafu ana jiko. Umeona bwana, hapa ana chumba single, huyu anakuja hapa, hii master choo chake hiki hapa. Alikadhalika naye huyu hapa. Huyu anaingia hapa sitting room, jikoni, hiki chumba single anaingia hapa, alafu huyu ana chumba choo chake hiki hapa. Alafu huku kuna, naweza kusema kuna vyumba ambavyo kina chumba kimoja. Umeona bwana, kina chumba kimoja na jiko pamoja na choo chake ndani. Kwa maana anaingia hapa anakutana na sitting room, alafu ana jiko ili hapa, alafu huku ana chumba na choo. Hivi ndio vile ambavyo viko huku ambavyo ni hiki na hiki. Umeona hivi eh? Ehe, floor plan yake na yenyewe ni hii. Alafu pia na huyu nani the same tu na huyu. Umeona? Kwa ni vijumba fulani ambavyo vizuri. Na eneo lake nilivyolipima lina mita 25 kwa mita, huko naona imebana, eneo lake lipo kwa huku kwa mita 11.8. Umeona bwana, kwa 25 kwa mita 11.8. Ndio maana nimesema ile eneo kwa hivi linasoma refu sana, lakini kwa mapana ya hivi ni pafupi. Umeona mdau wangu eh? Kwa vitu kama hivyo. Kwa mkataba wetu mimi na huyu bwana ni kwamba nimjengee tu kwenye level ya msingi kwa sababu ya kuweza kuavoid mambo mbalimbali, kudhulumiwa kiwanja na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa hivi tutajenga msingi, na uzuri ni kwamba nyumba yake hii ni ya hidden, lakini maji yanamwaga upande mmoja kama ambavyo unavyolionea hapa. Umeona bwana eh? Hizi ndio picha halisi. Sehemu inaitwa Yange Yange Msongola. Kwa wakazi wa Msongola unaweza kushusha comment hapa. Najua kuna wadau wangu kibao ambao wamejenga huku na maeneo wanayajua. Kwa hiyo sasa hivi tunaingiza mbao, tumeona bwana eh, kwa ajili ya kuanza kupiga formwork yetu, kwa maana ya kupiga box ili tuweze kuseti nyumba yetu, na tukimaliza hapa sasa tutaonesha full update namna ambavyo mambo yatakavyokuwa yanaenda. Mpaka hapo nadhani mmenielewa. Kwa hiyo kama una eneo maeneo haya ya Msongola, ni wakati wako sasa. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.